Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Kenya wanaendelea kujiandaa kwa michuano ya ligi ya klabu ya bingwa barani Afrika ambapo watachuana na Mogadishu FC siku ya Jumapili. Polisi waliandikisha ushindi wa mabao 3-1 kwenye mechi ya raundi ya kwanza, na iwapo watashinda mechi ya Jumapili watapiga hatua kwenye safari ya kuingia kwenye raundi ya makundi ya ligi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo.
Kazi haijaisha, mpira kazi haishangi, kwa sababu ukisema kazi imeisha inamaanisha tuache mazoezi, but kama unaona tuko focus kwa sababu tunajua mpira mpaka filimbi ya mwisho ilie, kwa sababu tuliwapiga tatu na pia wanaweza kubahatika kama vile sisi tulibahatika. So ni sisi tukuwa serious na tukuwe humble enough kujua kazi itaisha tukimaliza nao Sunday.
Sina injury kubwa au naweza kusema itakataza. Wote wali participate last game, tumemaliza session na wote wako vizuri. Kwa hiyo ni cha kushukuru Mungu. Tunaenda kujiandaa tukijua kuwa nao kikosi kiko kamili, tunaenda sasa kujiandaa vizuri zaidi.
And we still believe we can make it this, we can turn this around in the second leg, and also it will open, what I will say, it will open gate for Somalia football, because if you see all the top clubs, also all the mid-table clubs in every league, especially in East Africa, I think we have only two players who are playing KMC who are origin from Somalia. We have Ibrahim Elias and also Kubai who are playing KMC club. And also, and for MCC to qualify in the group stage, it will open doors for so many players to be scouted